Kasi ya mfumuko wa bei imepungua nchini kutokana na kupungua kwa bei ya bidhaa za vyakula na zisizo za vyakula yakiwemo mafuta ya petroli na dizeli. Akitangaza hali ya mfumuko wa bei nchini, mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko umepungua hadi kufika asilimia 5.6 mwezi Februari mwaka huu kutoka asilimia 6.6 mwezi Januari. Ameongeza kuwa thamani ya shilingi 100 ya Tanzania katika kununua bidhaa na huduma imefika shilingi 98 na senti 58 katika kipindi cha mwezi Februari.
Sana sana kuna gesi ilipungua kwa asilimia 10.3, dizeli mafuta yamepungua kwa asilimia 4.5, matunda kwa asilimia 7.2. Hivi ni vitu ambavyo vimetokeza. Vingine vidogo vidogo vipo, lakini kwa wingi hivi vimesababisha angalau vipungue kutoka kwenye asilimia 6.5 na kufikia asilimia 5.6.